Yo, nasema njoo ujirushe, njoo ujirushe, usingoje simuliwe, kwani leo ndio leo, wasena mwana bebe jiwe, njoo turuke mimi wewe na yule.
Namayawe simuliwe asena mwana bebe jiwe
Baada ya kuuza mazao kwenye mnada wajanja wa bush, tunakwenda kujimwaga kila kona, kila pembe, wote hujumuika kwa miguu, kwa baskeli, guta au trekta, si siri.
wote
Bush party imechangamka na vinywaji mbalimbali vimefurika kaunta, togwa, bege, kibuku, gongo na ulanzi, pingu mataputapu, chang'aa na mnazi, kwanja mpaka asubuhi, yani hakuna kulala.
topwa yani hakuna kulala
Biogo choma, nyama choma na mishikaki ya swala, vyote utavipata tu mradi kuwe na hela.
mradi kuwe na hela yani mambo shega hip hop na raga mambo shega say yeah yeah
Bush party si mchezo, yani mambo shega. DJ anaturusha hip hop na raga, ai shega.
Yeah, yeah.
yeah yeah yeah
Yeah, yeah, yeah.
say bushi bar mambo shega say yeah yeah say na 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 say bushi bar mambo shega.
Bushipa. Mambo shega. Yeah, yeah. Na, na, na. Bushipa.
Eh bwana.
Bwana, hii ndio ilikuwa ni kama wimbo wa taifa, national anthem kabisa.
Yeah man.
Yep, yep, yep.
Kuna Amagai nitakuacha kwa sababu wewe bwana umepiga ndoa hivi karibuni bwana. Lakini wanasema hata Bigi kala sana watoto, yani Bigi alikuwa Bigi anapendwa sana na watoto kwa sababu ya Ligoma Bigi.
Du, hatari.
Bigi niambie, inawezekana, sijui, lakini inawezekana ikawa Bush Party ndio wimbo wenu maarufu zaidi kuliko wowote wale kati ambazo mmeachia, right? Hata Athumani ama Athumani.
Unachokizungumza ni kweli, ni wimbo maarufu kweli.
Ni kweli ni wimbo maarufu ambao ni wimbo ulibadilisha historia kubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka huu wimbo DJ Majay Majizo kipindi cha Magic FM anajua bara lake, alikuwa ameanzisha mlipuko wa Bongo Kati.
Yeah. For Shizo. Bongo Kati, yeah.
Walifanya Mbagala, walifanya za nini Pentagon Tabata, wakafanya
Segerea.
Yeah.
Segerea na nani. Sasa muulize, yani hata ukikaa naye muulize.
Yeah.
Yaani hizo show zote wasanii wote sisi ndio tulikuwa tunafunika.
Eh bana.
Na kwa mara kwanza Hashim Sabiti yule mcheza basket Hashim Sabiti, yeye ndo anakuwa kama bodyguard wetu
Yeah.
Bouncer, yani ndio kama bouncer.
tuingie make haki ya Mungu nakwambia.
Wacha bwana.
Yani pale Zakemu,
Kwa sababu Zakemu watu walijaa vibaya mno, hatuwezi kuingia.
Eh bana.
yani Zakemu pale yeye ndo alikuwa anafanya kazi ya kukusanya watu kuwapeleka nyuma, sisi tupite.
Sisi tuingie yani. Ndio tunasubiriwa sisi Hashim Sabiti.
Hashim, eh? Eh bana, hii very interesting yani, eh?
Unaelewa?
Shukua hii Hashimi
Yeah.
Walikuwa patoshi.
Yeah, and Hashim kukutana naye kidogo lazima kwanza urudi nyuma kidogo, unaona?
Yeah.
Saba ile bwana, saba pointi ngapi? Pointi 4, 7-2, 7-4.
7-2 ile.
Ndio mamo 7-2, 7-4, yeah. Lakini anyways ukishavuka 6 tukifika 7 tena inakuwa lazima kidogo ujiulize mara mbili, naweza nikauvagao mvinje au unaweza ukapigwa banzi hapo ukaenda ukaangukia maringo kule.
Amecheza huko. Noma.
Sawa, so hii ni moja kati ya zile tracks ambazo zilipendwa sana, inapatikana kwenye album ya Kadi Nyekundu, eh?
Yap, yap, yap.
Yeah, red card yeah.
Alright, sawa sawa. Lakini swali la Moruo kuhusiana na hii, nafikiri anataka kujua the idea and Bush Party video pia ilivyokuja, maana yake ilikuwa ni very interesting kuanzia idea yenyewe ya audio, lakini pia tulipokuja kuiona video nayo ikaakisi kile ambacho kiliimbwa directly kabisa.
Yeah, Bush Party.
Kwa kifupi kidogo.
Ya, ngoja ni kidogo bigi utamaliza hii.
Okay.
Okay. Ngoja niongee hii. Unajua sisi tunapenda kuja na mada tofauti, idea tofauti, sio?
Yeah.
Kwa kipindi kile kama unakumbuka ilikuwa ile ni hiyo ni check. Wakina AY zile ileo nini umeona ile nani kina nani kina AY kina FA sawa.
Hiyo ni cheki ya Oteni, lakini anawakilisha Uskesi. Yeah.
Tukasema sisi tunataka tuje na party ya tofauti kwa sababu kila mtu amesema na party na party sijui yuko club bling bling nini namna gani. Sisi tunakuja vipi? Tukasema tuje na party ya Uswazi.
Okay.
Tunahitaji bush party.
All right.
Mazingira yake jamaa tulikuwa tunazungumzia iko hivi kwa sababu kwanza raundi ya kwanza kumpata Muhogo Mchungu. Kwa sababu mimi ndo nimeimba ile Muhogo Mchungu wanacheza na mbuzi.
Yeah, Mwogo
Sasa tuko tunapenda kila tunachokimba kionekane. Kwa hiyo tumeandaa guta, tukamfuata Muhogo Mchungu huko Mbozi pale.
kionekane.
Alikuwa anataka shilingi 50,000 nakumbuka kwa kipindi kile.
Eh bwana.
Lakini sasa tunajua tunaunga unga mwana sisi pale kuna shilingi 20,000. Kama bwana chukua 20, shilingi 20,000 utatudai.
Okay.
Nadhani mpaka sasa hivi hatujamlipa. Umeelewa?
Yeah.
Mzee akakubali.
Okay.
Tulikodishiwa Costa na Bon Love, ndo producer yetu.
Bonnie Love, yeah.
Ikafika maeneo ya kwa Bon Love, tumetoka kwa Mika Mwamba ndo tukaenda kwa Bon sasa, ndio nyimbo yake.
Ah, okay. Kwa hiyo Bush Party ilikuwa ni production ya Bonnie. All right.
Sasa tumefika pale katikati ile Costa ikaharibika. Kakodishiwa DCM sasa. Sasa hivi unaona ile njia nani pale Mbezi mwisho huko kwenda kwa Goba huko. Ndio tuliingia kule sasa kipindi kile kijijini vibaya.
Yeah.
Nani wale kina Muhogo Mchungu ndio walikuwa wanarekodi michezo yao ndio ile mambo ya vijijini kule.
Ndio. Yeah.
Kufika kule manake hakuna umeme, kwa hiyo tumeenda na generator.
Kufika pale sound ilikuwa kubwa, baada ya kupigwa ule muziki kila mtu akaanza kuvua nguo, akapiga za kiasili sasa matogo nini. Kwa ndo tukawa tunapanga matukio.
Yeah.
Lakini bahati mbaya sana generator ile ilizimika, mafuta yaliisha katikati. Afu ile ni diesel.
Eh bana.
Hatuna tena mafuta, ndo tukawa tumemaliza pale. Lakini Mkala kuja kuangalia material akaona video inafaa.
Inafaa, okay.
Yaani siku ya kweli tumerekodi siku ya kwanza ile video pale pale, siku ya pili imeachiwa TV watu wanaiangalia.
Ile na maana ilipigwa ndani ya 24 hours.
Hey.
Eh bana. Watu kweli mlikuwa mna hasira.
Kazi kweli.
It was simple lakini ili nani?
Na ilikuwa video kali sana na ndio ilikuja ikabadilisha, kwa sababu unajua kipindi kile videos hazikuwa kali kali sana.
Yeah.
Kwa hiyo Mkala alikuja kufanya Yolo Production ndio alikuja kufanya mapinduzi ya video.
Yeah.
Tofauti na sasa hivi makampuni yamekuwa mengi.
Yeah. Yeah. Bigi
Ilikuwa
Kwa
ulikuwa kuna kitu unataka kuongezea, yeah.
kuongezea ni kwamba unajua wakati game ambao tulikuwa tunafanya kwa kipindi kile, tulikuwa kuna tabia fulani kwamba watu wakiimba ukimwi, basi watu karibia wote wasanii, yani wanamuziki wote wanaimba issue za ukimwi.
Yeah. Wataimba ukimwi, yeah, nakumbuka.
Watu wakiimba kuhusu party, watu wakiimba issue za ulevi sijui nini, watu wote wanabezi huko.
Yeah. Mm-hmm. All right.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna Solid Ground Family, tulikuwa tuna kawaida ya kukaa na ndio maana kipindi kile tulikuwa tunaonekana sisi tuko tofauti, kwa sababu sisi tunaenda kinyume kidogo.
Yeah.
Watu wanaimba mfano kama party, wako kwenye maklabu, sijui Bilkana, sijui wapi wapi na kadhalika.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi tukaona hapa tunafanyaje? Sisi tunafanya bush kijijini, tunawakumbuka watu wa vijijini kwa sababu na wenyewe wanatogwa, kuna mishikaki ya swala, kuna nini, unaona bwana, vitu kama hivyo.
All right. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tukaona ngoja sisi tufanye tofauti na wao kidogo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukaachana na mambo ya klabu, sijui mataa ya kuzunguka nini na nini hivi na hivi.
Mm.
Sisi tukaona ngoja tufanye tofauti. Watu wanapiga badala sijui mapombe ya makali ya kizungu, sisi tunarudi kwenye chang'aa na kadhalika, vitu kama hivyo.
Chang'aa. Mm. All right. Sawa, kwenye background hapa napiga, nasikia mnausikia huo.
yap.
Mechi kali hiyo.
Mechi kali au sio?
Mechikali.
And hii ilikuwa jana kwenye discussion zetu kuna mtu mmoja alisema kama inabidi kama kuna uwezekano wa jamaa waipige remix kwa sababu haiwezekani,
Good idea.
anasema haiwezekani, kuna magonjwa yalikuwa makali alafu kuna dawa zilikuwa kama kofta. Kwa hiyo lazima zingeshambuliwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
So unaweza mkanikumbushia kidogo kuhusiana na idea hii ya mechi kali pia.
Sure.
Ndo tunarudi mule mule kwamba watu walizungumzia sana ukimwi sana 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 kwa tofauti tofauti, Usali Matola ile sio
Ukimwi, yeah.
Kosa la marehemu.
Salama Demni.
Yeah.
Sisi tukasema tunakujaje, tukasema ngoja tuje tofauti, tuzungumzie kama tunatangaza mpira katika magonjwa na dawa zake.
Okay.
Ndo tukaja na hiyo mechi kali. Umeona? Kwa hiyo tukapanga kama unavyoisikia, ngoma ikaenda.
Kapanga listi.
Na hapa katikati ilivyotoka mambo ya corona, watu wakasema fanyeni remix. Wengi walikuwa wanaongea hivyo, fanyeni remix yake bwana, kwani msifanye mumuongeze huyu mtu, corona ni hatari sana nini.
Yeah, yani kuna watu wame jana nimeweka ile akasema bana ikiwezekana hao jamaa wapige remix kwa sababu haiwezekani maradhi yawe makali sana afu dawa nyingine ziwe kama kofta tu.
Sure.
Unaona bana, kwa hiyo it was moja kati ya ideas kali kali kabisa. Sasa hapa bwana, naomba bwana Magai uniachie mimi na Bigi.
Sure.
Huu ugomvi huu ni wangu mimi na Bigi.
Sawa sawa.
Umeona bana, napiga hii kwanza alafu kwa sababu nyinyi mnatusema sana. Napiga hii kwanza alafu Bigi aniambie ilikuwaje kutoka kwenye albamu hii
Haya.
Iroge Desembe.
ya Kadi Nyekundu. Huu ulikuwa ni wimbo namba 9.